Lakini maisha, hii maisha wadau, hii maisha inaga huruma. Hii maisha inaga huruma. Na tena hii maisha hainaga shortcut. Hmm? Unajua mimi nikiwa bado nikiwa primary, nikianza shule pale primary, nilikuwa na hope mingi sana ati mimi nitakuwa daktari. Mimi nitakuwa daktari wa kichwa. Nitakuwa daktari wa kichwa. Nikapambana na kitabu, nikapambana na kitabu. Mimi nikapambana na kitabu kabisa ili nikuwe daktari wa kichwa. Lakini wapi? Nilipomaliza class 8 mimi nikagonga 190 hapo kwa KCPE. Nikachapa 190 vizuri sana. Mimi nikaenda nikajoin hii form 1. Sasa wadau, form 1 hapa mimi nikapambana na kitabu. Unajua bado mimi niko na hii akili. Niko na hope siku moja tu bado mimi nitakuwa daktari wa kichwa. Mimi napasua kichwa ya watu. Nafikiria hii 190 itakuja kuturn ikue A plane. Lakini wapi bwana wadau? Haikukuwa hivyo. Huko shule mimi nikaenda nikaingia kwa hii kitu inaitwa ndeko. Nikapambana na hii ndeko, nikapambana na hii ndeko, nikapambana na hii ndeko. Nikapambana na hii ndeko kabisa. Hmm? Mimi nikapambana na hii ndeko. Eh? Nikiwa primary mimi nagonga ndeko huko, mimi nagonga ndeko. Hmm? Ah, secondary hapo nagonga ndeko. Hmm? Addition yani. Eh, tulikuwa tunaita ndeko huko secondary. Napanga line. Hmm? Napanga line mimi napanga line mimi nakula ndeko. Wacha ifike wakati wa kufanya ma exam za nini? Za kufanya ma exam za shule. Wapi? Mimi nikifanya bwana, mimi hata kuna kitu mimi napata. Kila kitu 01. Kila kitu 01, kila kitu 01, kila kitu 01. Hakuna chochote mimi nilikuwa napata tu 01 everything. Mimi napata 01, mimi napata 01, mimi napata 01. So nikifika form 3 hapo nikaanza kujiuliza, kwani hii maisha yangu inaendelea aje bana? Si mimi nilikuwa nataka nikuwe daktari wa kichwa bana. Ni nini mbaya sasa mimi sisi kuwa daktari wa kichwa? Kumbe kichwa yangu ndio iko na maji mingi bana. Kichwa yangu imejaa maji mingi. Haipati kitu yote, haishiki. Kichwa yangu imekataa kushika vitu bana. Naharibu school fee. School fee naharibu. Sishiki chochote mimi nikiona Oganda hii, Oganda. Oganda ile high school ile. Nikiona Oganda na ugali mimi nikiona mimi sitaki kucheza nayo. Nilikuwa napenda Oganda sana. Aki Oganda. Oganda nilikuwa napenda. Mimi nilikuwa hapo nilipata A. Hapo kwa Oganda mimi nilipata A plane. Hapo kwa Oganda nilipata A plane bro. Yaani mimi nilikuwa nakula Oganda sahani tatu maragwe yani. Maragwe. Nilikuwa nakula hiyo maragwe mbaya sana inaitwa Oganda. Na ile lugha ya huko ya ushago huko nilikuwa naita Oganda. Mimi nikapambana kitabu hapa, nikapambana kitabu. Nikapambana kitabu vibaya sana. Yenye nilimaliza tu form 4 hivi. Hata siku yenye Matiang'i alikuwa anatoa hizo result, mimi hata sikuwa nataka nikuwe karibu. Mimi nilijificha juu nilijua tu hakuna kitu mimi naenda kupata hapo. Mimi nikakuja nikagonga, nilipata X. Kuna grade ya X, ni kama nilipata X. Juu hata hiyo certificate bado sijaangalia. Niko na bill mingi huko kwa shule. Niko na bill mingi. School fee ya shule balance niko nayo, bill niko nayo mingi sana. Eti teacher akiniona anasema huyu mjinga amerudi hapa na hata kuna kitu amepata, anatafuta nini? Kuna siku nyingine hapa hapa tu Lang'ata nikapata hii kazi ya watchman. Nilikuwa natafuta kama naweza pata niende nichukue certificate yangu. Mimi nikachukua certificate nikaenda Lang'ata. Asubuhi na mapema nawapelekea watu nini. Nikapambana, nikafanya fanya mijengo, nikaenda nikachukua certificate yangu. Mimi nikapeleka hii certificate hapa tu Lang'ata. Hapa Lang'ata tu. Nikapeleka certificate. Ah, watu kuangalia kitu wakanifukuza bwana. Wale nifukuza vibaya mimi nikatoka. Ai! Yaani kwani masomo walinifanyia nini? Yaani tangu hiyo wakati mpaka sasa hii maisha yangu imekuwa mbaya. Yaani mimi nakutana na mtu kasi mbaya mbaya, kasi mbaya mbaya ndio mimi nakutana naye Nairobi. Eh, yawa. Hmm? Kasi mbaya mbaya ndio mimi nakutana naye Nairobi. Kila kazi mimi nafanya tu zile kazi mbaya mbaya. Natamani kufanya hata ya ofisi. Nimekosa yawa. Hey, sijafanya hata hii ya ofisi sijawahi pata. Kazi mbaya mbaya tu, kazi mbaya mbaya, kazi mbaya mbaya tu. Ndio mimi nafanyaga kazi mbaya mbaya. Kazi zote kazi mbaya mbaya. Eh? Sasa hao watu wenye walikuwa na akili hao wenye walipata grade mingi, wakakuwa daktari. Kumbe hao watu walikuwa na kichwa sharp sana. Mimi nilikuwa na kichwa maji maji bwana, mimi nikakosa vitu vingi kwa maisha. Sasa hivi sasa mimi na regret tu.
Yaani nangoja kifo yangu nikufe juu hata hii maisha sija succeed. Naona tu naenda kufa maskini. Nimekosa kila kitu. Unajua ukishakosa kila kitu, high school umepata X, primary ushagonga 190. Ukikosa kujichunga vizuri sana, eh? Hata watoto wako unaweza kuwa umewaambukiza bro. Hao watoto pia wanaweza kuwa na hiyo akili mbaya kama hiyo yako. Eh? Sijawahi amini bwana, maisha inakuwa hivyo. Sijawahi amini.